Kosa la 14 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kutumia fonti ndogo kwenye thumbnail. Kama unavyofahamu kwamba maneno au mwandiko ukiwa umeandikwa sehemu, tukiwa tu maneno tumeandikwa tudogo tudogo, ni vigumu sana mtu kuyasoma yale maneno kirahisi. Kwa hiyo vivyo hivyo hata kwenye zile fonts au zile picha ambazo tunakuwa tunaziweka juu ya videos kama thumbnail, ikitokea umezitengeneza na zina vimaneno vidogo vidogo havionekani vizuri, itakuwa ni vigumu sana mtu kuweza kuyasoma yale maneno. Kwa hiyo ukishakuwa umeandika maneno yako, make sure unatafuta font ambayo ni kubwa, inaonekana kwa uzuri, au kwa lugha ya kitaalamu tunasema tumia fonts ambayo ni bolded, yani ile font inakuwa imekolezwa, lakini pia inaonekana kwa ukubwa. Kwa hiyo hilo ndio kosa namba 14 ambalo wanalifanya YouTubers wengi. Hakikisha umefollow na kusubscribe katika akaunti hii ili usipitwe na makosa mengine yaliyobakia mpaka kosa la 50. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji umiliki YouTube channel kuanzia siku hii ya leo na iweze kukuingizia kipato, uweze kuitumia kutangaza biashara zako, basi nakukaribisha. Nina mafunzo maalum ambayo yatakusaidia kufikia ndoto yako, na haya mafunzo yanachukua wiki 3 mpaka wiki 4 na yanagharimu shilingi 100,000 badala ya 200,000 tu. Na kupitia haya mafunzo sitakufundisha tu, bali nitakupatia usimamizi wa miezi 6. Nitakuingiza kwenye program moja tunaiita challenge. Maana yake kwenye hiyo challenge utakuwa una uwezo wa kusimamiwa na utakuwa una upload video 4 karibia kila wiki. Ukiwa na uwezo wa kuupload video 5 6 ni wewe tu, ila sheria ya challenge namba 1 ni kwamba uupload video 4 ndani ya miezi 6 mfululizo. Maana yake unapokuwa una upload video nyingi unakuwa unaongeza chance ya kufikia vile vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube haraka na mapema. Na vigezo vya kulipwa na YouTube ni subscribers 1000 na masaa 4000 ndani ya miezi 12. Kwa hiyo utaandika namba ya simu inayoonekana kwenye skrini yako hapo, na baada ya hapo ukishafanya malipo nitakuingiza darasani na nitaanza kukufundisha. Usikose kosa namba 15 ambalo ni kosa kubwa zaidi ambalo YouTubers wengi bado wanaendelea kulifanya. Sina la ziada ya video hii, tukutane wakati mwingine. Asante.